Kimsingi kwanza nianze kuwapongeza wanasimba wote Tanzania nzima, nchi nzima pamoja na nchi za jirani, lakini nipongeze benchi la ufundi, uongozi wa klabu pamoja na uongozi wa bodi kwa matokeo ambayo tumeweza kuyapata, lakini kwa hatua ambayo tumeweza kufikia ya kufika kucheza hatua ya robo fainali. Kusema kweli, hii ni pongezi kwa wanasimba wote, lakini benchi la ufundi pamoja na viongozi wote na wanasimba Arusha pia nawashukuru kwa umoja na mshikamano ambao wamekuwa wakionyesha katika kipindi chote cha kusubiria muda wa mechi na hatimaye siku ya mechi na kuweza kupata ushindi mnono katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa kinachofuata ni mipango ya baadaye na nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yetu baada ya draw ya tarehe 13 ya robo fainali.
Kwa kuona sasa kuna vilabu viwili kama Tanzania, nyie mnaonaje katika hili? Mnaiona wapi Tanzania? Nafikiri nini kimechangia kuwa na vilabu viwili sasa katika hatua kama hii, kitu ambacho nchi nyingine kubwa hazijafanya?
Kiukweli na kimsingi ni kwamba mafanikio ni makubwa, lakini tusisahau na nyinyi waandishi mweke vizuri katika kumbukumbu zenu kwamba hii legacy ambayo tunayo sasa hivi ametengeneza Simba Sports Club baada ya kustruggle kwa muda mrefu kupata matokeo ambayo yalikuwa rahisi, kupata kufunga goli 5 mpaka kufikia kukomaa na kuwa kwamba hatua ya robo fainali ndio hatua ya maisha yetu. Kwa hiyo watu wasahau kwamba jitihada za Simba ndio zinaweza kuifikisha nchi mahali hapa, lakini tuipongeze TFF kwa kuweka misingi mizuri, lakini tuipongeze nchi kwa ujumla kwa kuweza kusustain katika nafasi hiyo, lakini tupongeze ushabiki wa Simba na Yanga ambao ndio umeweza kuleta hii nguvu na kuweza kufika katika hatua hii ya robo fainali, kuingiza katika timu mbili ambazo hakuna nchi nyingine yoyote ambayo imeweza kufanya zaidi zaidi kwenye kombe la shirikisho. Ndio Misri wameingiza timu mbili ambayo ni Zamalek pamoja na Pyramids, lakini kwenye klabu bingwa ni Tanzania peke yake imeweza kufanya hivi. Na Mungu akijalia tuendelee kusupport timu zetu ili ikiwezekana tuingize timu zetu zote mbili katika hatua ya nusu fainali.
Na mna mipango gani kama Simba Arusha katika kuhakikisha sasa timu inaingia robo fainali, mnaisupport sasa kuelekea katika hizo hatua?
Sisi hatujawahi kukwama wala hatujawahi kupoa wala hatujawahi kugoa. Kwa hiyo tunasubiri baada ya draw tuweze kupanga mikakati yetu. Kwa mfano ukizingatia mechi ya ASEC Mimosas, nadhani ni mashahidi na mlirusha tukio live kutoka kule SK, lakini juzi tuliweza kuwa katika tawi la Terminal. Huo ndio umoja wetu ulivyo, matawi yote yanakusanyika pale. Hiyo ni sehemu ya nguvu moja ambayo ni kuisupport mkiwa kwa nguvu moja, wote mnaleta dua kwa pamoja, mnaleta maombi kwa pamoja, mnaleta sala kwa pamoja, inasababisha timu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo pale draw itakapotoka, sisi tutawaambia wanasimba kwamba wapi tutakuwa na mipango yetu ya kuisupport ni wapi. Lakini niseme tu kwamba kwa watazamaji wanaotazama sasa hivi ni kwamba katika mechi ya Coast tarehe 9 pale Mkwakwani Tanga, sisi kama Simba Arusha tutaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kusapoti timu yetu. Gharama za kwenda na kurudi ni shilingi 35,000 tu. Yaani unakwenda kutembea Tanga, lakini vile vile unakwenda kusapoti timu yako kwa shilingi 35,000. Kwa hiyo wanasimba popote walipo wajitokeze ili waweze kuja kujisajili kwa katibu wao wa Simba mkoa au kwa sehemu ambazo tutakuwa tumezielekeza kwa ajili ya safari hiyo ya tarehe 9 kwenda kuisupport timu yetu pale Tanga.